Barabara mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwamba Bwana amekurausha vema ukiwa na wingi wa matumaini na ukiwa na wingi wa baraka, na hakika Mungu atakuwa pamoja nawe wiki hii yote. Basi nitakuwa na odha wako wa kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi, naye mtumishi wa Mungu atakuwa atakayetuletea neno atakuwa ni Simon Musyoka kutoka Masaku. Tumaini langu kwamba utabarikiwa na mtumishi wa Mungu, na wiki yote hii yote itakuwa ni wiki ya baraka kwako. Basi kabla sijamwalika mtumishi wa Mungu studioni na tupate uwimbo, tubarikiwe pamoja. Karibu.
Mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ipendayo ya Undugu TV, ni wakati mwingine ambao Mungu ametujalia tumeweza kukutana tena tunapoanza wiki tukiwa wazima. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi wakati wowote ambapo hatujawahi kukutana katika runinga yetu. Basi ningelipenda kukaribisha tena katika kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Nitakuwa pamoja nawe katikati ya wiki yote nikiamini ya kwamba hakika Mungu ataweza kutubariki na Mungu ataweza na kutuinua na zaidi ataweza kutuonekania. Basi kabla hatujaendelea, ningelipenda tukapate maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishie milele, Mungu uliye kimbilio letu, tunakushukuru, tunakuabudu, tukisema ni asante kwa maana umetujalia na uhai siku ya leo. Umetupa nafasi ya kuona siku hii tukiwa mikononi mwako tunapoanza wiki hii. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kuanza, uanze pamoja nasi, uenende pamoja nasi kwa kila jambo hadi tamati. Bwana, tutakushukuru kwa ajili ya neno lako tunapoenda kujifunza. Tunakuomba ili Bwana ukaweze kunena na roho zetu. Bariki neno lako na utubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mpenzi mtazamaji, ningelipenda kusoma maandiko matakatifu ya Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni huo wa 8. Nitasoma kuanzia mstari huo wa 43 hata nifike huo wa 48, na naamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa pamoja. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akagusa pindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka kwake kwa damu kukakoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Bwana asifiwe. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningelipenda kuzungumza kuhusu imani inayofanya kazi, a working faith. Kuna tofauti ya kuwa na imani na imani inayofanya kazi. Unaweza kuwa na imani, lakini imani ile ambayo uko nayo iwe haifanyi kazi. Tunaposoma katika kitabu cha Waebrania mlango ni wa 11 na mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na pia tunaelewa ya kwamba imani bila matendo imekufa. Na ndiyo maana ningelipenda kuzungumza kuhusu imani ambayo inaweza kufanya kazi, imani ambayo inaambatana na matendo.
Kwa sababu wengi wetu tunakuwa na imani, lakini imani zetu zinakosa kutusukuma na kutushawishi ili tukaweze kutenda mambo. Tunapotazama mfano wa mwanamke huyu, kama vile tumeweza kusoma katika kitabu hicho cha Luka Mtakatifu mlango huo wa 8 kuanzia mstari wa 43. Tukitazama historia ya mwanamke huyu, tunaona ya kwamba huyu mwanamke alikuwa na shida. Na shida yake alikuwa anatokwa na damu. Na damu ile ilitoka kwa kipindi cha miaka 12. Na hasa kwa wanawake hili jambo wanalielewa sana. Na nikipeana mfano wa ile damu ya mwezi ambao wanawake wanaipata kila mwezi, na pengine tu inachukua muda wa siku chache, pengine 3 ikienda sana 5. Lakini nataka ufikirie na utazame uone huyu mwanamke alitokwa na damu ya namna ile kwa kipindi cha miaka 12. Inaonyesha ya kwamba huyu mwanamke aliweza kuteseka sana. Inaonyesha ya kwamba huyu mwanamke alipitia madhila mengi sana. Na Biblia imesema ya kwamba huyu mwanamke aliweza kutembelea sehemu nyingi akitafuta matibabu. Pengine alienda katika hospitali zote ambazo alizijua na akazifahamu, lakini hakuna hospitali hata moja ambayo aliweza kupata matibabu. Pia Biblia imesema ya kwamba hata aliweza kuenda mpaka kwa waganga. Unajua, mtu anapokuwa na shida, basi shida ile inaweza kumsukuma aweze kufanya mambo ambayo hakutarajia maishani mwake. Basi akaenda kwa waganga, lakini hakuna mganga yeyote ambaye aliweza kumsaidia. Lakini tunaona hapa kama vile tumeweza kusoma, siku moja mwanamke yule katika pita pita zake, katika tembea tembea zake, aliweza kukutana na mkutano ambao ulikuwa unaandamana na Yesu. Maana Yesu alipokuwa ulimwenguni alikuwa akitembea sehemu tofauti tofauti akieneza habari njema, na alikuwa akienda na umati wa watu wakimfuata, wanafunzi wake na wale ambao pia walihitaji kumfuata. Na nataka kuamini ya kwamba huyu mwanamke ni kana kwamba alikuwa amesikia habari za Yesu, ni kana kwamba alikuwa amesikia uwezo ambao Yesu yuko nao. Na ndiyo maana wakati aliona sasa yule ndiye Yesu, akajua sasa wakati wangu umefika ili nikaweze kupata uponyaji. Bwana apewe sifa. Basi tunaona mwanamke yule aliweza kutembea na akaenda na akapita katikati ya watu, na hakutaka kwenda kujitokeleza mbele ya Yesu na kujieleza shida zake, kwa sababu ile shida maybe ilimpatia kuwa na ile tunaita inferiority complex. Aliona hafai kwenda kusimama mbele ya Yesu, lakini imani yake ilimuonyesha ya kwamba hata kabla hajazungumza shida zake, atakapopata nafasi tu ya kugusa pindo la vazi la Yesu, basi atapata uponyaji. Hebu nataka utazame na uone ile imani ilikuwa ni imani ya namna gani. Basi mwanamke yule akapita pale katikati ya wale watu na akaenda nyuma na akagusa vazi la Yesu. Alipogusa vazi la Yesu, Biblia inasema ya kwamba ile damu ilitulia hapo kwa papo. Na Yesu akatambua ya kwamba kuna jambo limetendeka. Yesu alitambua ya kwamba kuna muujiza umetendeka, maana alisikia nguvu fulani imepungua kutoka mwili wake, na ndiposa akawageukia makutano na akauliza, nani aliyenigusa? Nani amenigusa? Petro kwa kutokuelewa kwake, maana wanafunzi wake hawakuwa wanaelewa mambo haraka haraka, anaanza kusema sasa, Yesu, si unaona kongamano la watu linakuzongazonga, sasa ni nini? Ni umegusa tu bahati mbaya. Yesu akasema hapana, I know what I'm saying. Najua kuna muujiza umetendeka mahali, kuna nguvu nasikia zimeachiliwa mahali, nguvu za uponyaji. Bwana apewe sifa. Basi mwanamke yule kwa kutetemeka sana, maana alikuwa anaona kana kwamba amefanya jambo ambalo ni makosa, basi akaja akitetemeka, akaambia Yesu, akamuelezea, akampatia historia yake. Yesu akamtazama, akaona mtu ambaye alikuwa na wingi wa imani, na kitendo kile kilimpendeza Yesu sana, maana imani ile ndiyo alikuwa anatafuta kwa watu.
I'm sure unakumbuka mara kwa mara alikuwa na vita na wanafunzi wake akiwaambia, kama imani yenu ingekuwa tu ndogo kama tembe ya haradali, basi mngelifanya mengi. Basi Yesu akamwambia, binti, enenda zako, imani yako imekuponya. Bwana apewe sifa. Yaani ile imani ambayo mwanamke huyu alikuwa nayo ni imani ambayo inafanya kazi. Alikuwa na imani ambayo alijua ya kwamba nikifanya hili basi hili lazima litatendeka. Na ndiposa siku ya leo ningelipenda tukaweze kutazama, je, imani inayofanya kazi ni imani ambayo iko namna gani? Na ningelipenda kuzungumza kuhusu mambo kama matatu hivi kuhusu imani inayofanya kazi. Jambo la kwanza, imani inayofanya kazi haisikilizi sauti za watu. Yaani someone who has a working faith in him or in her does not listen to the voices of people. Huyu mwanamke hakutaka kusikiliza sauti za watu kwa sababu watu kulingana na vile walielewa na hali yake. Na nataka uelewe ya kwamba hali ile ambayo mwanamke alikuwa nayo ilizungumziwa sana katika vitabu vya Torati. Mwanamke akiwa katika hali ile, basi angelipaswa kutengwa. Na nataka kuamini ya kwamba hata kama mwanamke alikuwa na bwana, alikuwa bwana akamwacha kwa sababu ya hali ile. Na ilikuwa ukimgusa basi na wewe unakuwa najisi. Ati mpaka waanze kujitakasa, sijui kuoga, sijui nini. So hali ile mwanamke yule alijua ya kwamba kama atasikiliza sauti za watu vile wanaongea, basi kile ambacho anakihitaji hatakipata. Na ndio maana aliamua kuchukua hatua na akapita katikati, hakutaka kusikiliza watu watasema nini. Mpendwa mtazamaji, sijui ni mara ngapi umenyamazishwa na sauti za watu. Mara kwa mara mambo yanakosa kutendeka kwa sababu tunasikiliza sauti za watu, na sauti zinatunyamazisha. Unanyamazishwa, unaambiwa ya kwamba hilo haliwezekani, na wewe unasikiliza na unaona ya kwamba hilo haliwezekani, na unakosa kujaribu mambo. Imani inayofanya kazi hausikilizi watu wanasema nini. Ni mara ngapi umevunjwa moyo, umejaribu kufanya hili, unataka kufanya hili, lakini kwa sababu ya kusikiliza sauti za watu unavunjika moyo na unaachana na mambo. Unavunjika moyo, unaachana na mambo ya mahusiano. Unavunjika moyo, unaachana na mambo, unaachana na mambo ya ndoa ati kwa sababu ya kusikiliza vile watu wanasema. Unavunjika moyo na ulikuwa umeanza biashara, unaachana nayo. Lakini mwenye imani inayofanya kazi havunjiki moyo kwa sababu ya kusikiliza sauti za watu. Sijui ni mara ngapi umepotoshwa. Utakaposikiliza sauti za watu, watu watakupotosha, watu watakupatia mawaidha yasiyofaa, watakuambia hizi shida ulizo nazo si bure. Kuna wengine watakuambia nitakupeleka mahali alafu mambo yako itakuwa ni sawa sawa. Usisikilize sauti za watu. Imani inayofanya kazi haisikilizi sauti za watu, bali inasikiliza sauti ya Mungu pekee. Imani inayofanya kazi hairuhusu kufungwa na hali moja. In other words, what am I trying to mean? Working faith does not allow to be bound by the current status. Nataka utazame mwanamke huyu, ile hali aliyokuwa, ile shida aliyokuwa naye, lakini shida ile haikumsimamisha, haikumzuia kuenda mbele, kuchukua hatua ya kutafuta nini? Ya kutafuta uponyaji. Kwa hivyo huyu mama hakuruhusu hali yake imfunge, hakuruhusu kuchekelewa kwake kumsimamishe, hakuruhusu madharau pengine aliyodharauliwa yamsimamishe kupokea kile ambacho alikuwa anahitaji kupokea. Mara kwa mara hali zetu za sasa zinatuzuia na kusonga na mbele. Pengine mabadiliko katika maisha yanaweza yakatokea, na hasa wakati huu janga la korona lilipokuja, maisha yalibadilika. Pengine kuna watu walipoteza kazi, ama pengine mshahara ukapungua, biashara zikafungwa. Lakini hali ile usikubali iweze kukufunga mahali pamoja. In other words, lazima uwe mtu wa kutafuta opportunity, si mtu wa kuona shida. Lazima ujifunze Kuwa mtu wa kutafuta solutions. Wakati shida zinapotokea, usitazame shida sana, lakini tafuta solution. Umaskini usiweze ukakufunga na ukakusimamisha na ukakaa mahali pamoja. Your family background. Hapana. Kuna wengine wanajidharau ati, oh, unajua mimi, unajua umaskini, unajua hali yetu, unajua sisi. No. You should not allow the current status that you are in to define who you are. You should have that faith. And not only faith, but faith that is working. Hata kiwango chako cha masomo, pengine ulisoma ukafikia mahali na kwa sababu ya ukosefu wa karo hukuendelea na mbele. Alafu wewe unaona tu ni kana kwamba mambo imeisha. La hasha. Usiruhusu hali yako iweze kukuzuia. Haijalishi, hakuna mtu aliyeumbwa wa kuteseka. Hakuna mtu aliyeumbwa wa kuishi katika umaskini. No, itategemea na ile imani yako kama inafanya kazi. Jambo la tatu, imani inayofanya kazi hufanya uamuzi wa kipekee. In other words, you make an individual choice. Huyu mama hakuenda kusaka maoni ya watu. Huyu mama hakuenda kwa marafiki zake na kuwauliza, unaona aje nikienda kwa Yesu nitapona? No. Alijua shida zake na shida zake alizielewa, na akafanya uamuzi wa busara ya kwamba mimi nitaenda kugusa Yesu, nitaenda kukutana na Yesu, haijalishi nitakutana na yeye kwa njia ipi. Tunakosa kufanikiwa maishani kwa sababu ya kutafuta ushauri usiofaa. Unapopatwa na jambo unaenda kutafuta ushauri, na wenye unatafuta ushauri kwao sio watu ambao wanaweza kukupatia ushauri ambao unafaa. Wengine watakupatia ushauri wa kukupotosha, wengine watakupatia ushauri wa kukuangamiza. Kwa hivyo mambo mengine hayahitaji kutafuta ushauri wa watu. Mambo mengine yanahitaji ufanye uamuzi wa kipekee na uamuzi wa kibinafsi. Saa nyingine tunapotea kwa ajili ya kufuata umati, multitude. Unafuata umati vile watu wanafanya na wewe unafanya hivyo. No, usifuate umati. Saa nyingine tunakosa kufanikiwa kwa sababu ya kutokuwa na msimamo. Principles. This lady was a lady of principles. Na akajua shauri yao. Semeni kile mtakacho sema, lakini mimi kile ninajua ya kwamba nitaenda kugusa Yesu na nitapona. Na hiyo imani yake ikamsaidia. Saa nyingine unaweza kusurutishwa ufanye mambo yasiyofaa. Inakulazimu usimame imara, kwa sababu imani inayofanya kazi ni ile ambayo utafuta uamuzi wa mtu binafsi, unafanya uamuzi wako mwenyewe, lakini si kufanya uamuzi ukisikiliza watu wanasema nini. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, imani ni jambo la maana sana. Imani, Biblia imesema ya kwamba katika Waebrania ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa na ni bayana ya yale yasiyoonekana. Kwa mfano, hakuna mtu aliona Mungu na macho, lakini tunaamini ya kwamba yupo, maana tunasoma katika maandiko matakatifu, na pia kuna mambo yanatendeka ambayo yanatuonyesha ya kwamba hakika Mungu yupo. Kwa hivyo lazima tujifunze kuwa na imani, na si imani tu, bali imani inayofanya kazi. Na imani inayofanya kazi, tumeona ya kwamba haisikilizi sauti za watu. Imani inayofanya kazi, tumeona ya kwamba hairuhusu kufungwa na hali moja. Na jambo la tatu, imani inayofanya kazi, tumeona ya kwamba hufanya uamuzi wa kipekee. Ni juu yako ujiulize, je, imani yangu ni ya kiwango kipi? Bwana akubariki sana mpenzi mtazamaji, na hilo somo liwe funzo kwetu kupitia kwa mwanamke huyu, na hakika tukapate kuimarika imani zetu, kwa maana tutakapokuwa na imani inayofanya kazi, mafanikio yatakuwa ni mengi sana. Bwana awe nawe na Bwana akuonekanie. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo tumeweza kujifunza. Tumeweza kuona mfano wa mwanamke aliyekuwa na shida, lakini kupitia kwa imani yake ambayo ilikuwa ni imani kuu na ni imani iliyofanya kazi, aliweza kupata suluhisho ya shida zile. Tunaona aling'ang'ana kwa njia zote na hata akagusa pindo la vazi la nguo za Yesu, na hakika uponyaji ukapatikana.
Hiyo ni imani ambayo inahitajika, kwa maana kupitia kwa imani hile mengi yataweza na kutendeka. Na ndiposa Bwana ninakuomba ili ukaimarishe imani zetu. Ninafahamu na kuelewa ya kwamba wapo wengi wanaopitia mengi makuu na hata mazito yanayoshinda mama yule. Simama nao, inua imani zao, wape kukutumainia, wape kukutegemea, na huwe msaada wao na tegemeo lao la karibu. Usiwaache na usiwapungukie kwa jambo lolote, lakini Bwana ukawaonekanie. Bariki mpenzi mtazamaji anapotoka, anapoingia katika shughuli zake za kila siku, uwe pamoja naye. Uhifadhi wako na ulinzi wako siku yote uandamane nasi. Utupatie hapo nafasi nyingine Bwana na kibali kwa ajili ya kuendelea na kujifunza neno lako. Hakika tutakushukuru. Na kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Bwana akubariki mpenzi mtazamaji, na kutakia siku njema katika shughuli zako ambazo utakuwa unazitekeleza. Asante.
Naam, asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Simon Musyoka. Tumeshukuru sana kwa hilo neno ambalo limetutia moyo. Hakika imani inayofanya kazi, imani ambayo inafanya kazi, ama imani ambayo inafanya kazi ndani ya watu wa Mungu, vile alivyosoma kwenye kicho kitabu cha Luka Mtakatifu 8 mstari wa 43 hadi ule wa 48. Tumeweza jua kwamba kulikuwa na mwanamke ambaye alitokwa na damu miaka 12. Fikiria hayo mpenzi mtazamaji. Mwanamke, hedhi ya mwanamke inakuja tu siku mbili, tatu ama tano zikizidi, lakini mwanamke aliweza kupata ile damu ya mwezi miaka 12, na hakika ilikuwa changamoto kwake, kwa sababu alienda kwa waganga, mali zake zikaisha, aliweza kuwa hata anajitenga na watu vile naonelea, kwa sababu alikuwa anajihisi ni kwamba ako nduni, ako chini sana, kwa sababu ya ule usumbufu wa damu kumtoka miaka 12. Hakika na huyo mwanamke alipomkaribia Yesu, andiko limetuagiza kwamba damu yake iliponywa ama shida yake iliisha, ile damu ilisimama kutoka, na hakika mwanamke huyu akaweza kuponywa. Ile imani ya kumkaribia Yesu, kwa sababu alitambua ya kwamba kuna mahali anaweza kupata usaidizi, kwa sababu alitafuta usaidizi kwingine akakika akakosa na hakuweza kujua ya kwamba kuna mahali ambapo pengine anaweza pata usaidizi isipokuwa tu kwa Yesu, kwa sababu alimjaribu Yesu, na hakika alipomjaribu Yesu hakika akaweza kupata uponyaji. Baraka za Mwenyezi Mungu zikufikia mahali popote unapotazamia na unapotazama hichi kipindi. Pengine uko na matatizo ya kimwili, uko na matatizo ya kifamilia, uko na shida tofauti tofauti. Ujue ya kwamba Mungu ndiye kimbilio, Yesu ndiye kimbilio. Ukimkimbilia Yesu utapata baraka na utaona ushindi wake Mwenyezi Mungu. Asante sana mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki, akuzindishie na akuongoze. Basi hii wiki yote nitakuwa hapa majaliwa ili kwamba tukaweze kubarikiwa na nikiwa nahodha wa kipindi hii wiki nzima. Bwana azidi kuwa pamoja nawe, Bwana azidi kukuongoza, na hadi hapo kesho tutakapokutana tena. Ni mimi mtumishi wako Stefano Muli Kivuva kutoka MBC Kikambwani, nikiamini ya kwamba tutaandamana hadi mwisho wa wiki hii na tutazidi kubarikiwa na utulia hapo hapo ili kwamba tukaweze endeleza neno la Mungu, na neno litaendelea. Barikiwa.